Yes, mara baada ya Young Africans kuachia jezi zao ama kuzindua jezi zao za kimataifa, home kit, away kit and third kit, tayari wameweka hadharani kwamba ni vipi. Maoni yapo mbalimbali sana, lakini nipo na Salumu Amani maarufu kama Ami, yeye ni mwanamitindo ama design, atatwenda kutueleza kwa vipi ameuona muonekano wa jezi mpya za Young Africans. Bana, habari yako ndugu yangu?
Namshukuru Mungu bwana Singano, mambo yanasemaje?
Upo vizuri?
Ah, salama. Niko vizuri.
Bana, tuanze na hili. Young Africans wameweka hadharani jezi zao za kimataifa. Home kit, away kit and third kit. Jezi zote tatu zimetoka. Nazungumzia rangi ya kijani, rangi ya njano, lakini pia ile rangi nyeusi ambayo imechanganyika changanyika. Wewe ni mwanamitindo na ni design mzuri sana. Tuambie kwa muonekano wa jezi za Young Africans, upo kwa muonekano wa aina gani ama ni jezi za aina gani?
Singano, kwanza nilikuwa nazitazama jezi wakati ni dakika kadhaa tu hapa, kama lisali moja limepita tangu wameweza kuzitambulisha kwenye mitandao yao ya kijamii. Na kitu ambacho nachoweza kusema kwa haraka haraka, Dar es Salaam Young Africans kama waliwahi kukosana ama waliingia kwenye changamoto yoyote na Sheria Ngowi, ambaye alikuwa ndiye mtengeneza jezi, mzabuni wa kwanza wa jezi kwa kipindi kilichopita, basi kwanza wamuombe radhi. Wamuombe radhi. Unajua kwa nini nasema wamuombe radhi? Tangu Sheria Ngowi aondoke Dar es Salaam Young Africans pale, Yanga ina struggle sana kupata jezi bora. Kuna vitu viwili, kuna jezi nzuri na kuna jezi bora. Yanga sasa hivi wanazalisha jezi nzuri, hawazalishi jezi bora. Sijui unanielewa? Kwa hiyo kama kuna namna yoyote ile walikosana ama walitofautiana na Sheria Ngowi, wamuombe radhi. Yawezekana mzimu wake bado unawaandama.
Wewe ni mwanamitindo na umedesign vitu mbalimbali sana. Tuambie quality ya Young Africans ama ubora huu ambao unauzungumzia ambao umekosekana kwenye hizi jezi za kimataifa za msimu huu. Unafikiri ni jezi za muonekano wa aina gani ama ubora umekosekana maeneo gani?
Singano, nilikuwa naangalia jezi hapa. Sawa? Kikawaida Yanga wamekuwa wakituletea jezi ama wakuwa wakileta jezi, unasema hii jezi inavalika uwanjani, lakini hii jezi unaweza ukatoka nayo. Watu wanasema hii jezi unaenda, wengine watoto wa mjini wanasema hii jezi unaenda kutolea posa shekhe. Lakini sasa hivi nilikuwa naitazama kwa mfano hii home kit, jezi ya kijani.
Sahihi.
Jezi nzuri sana. Jezi nzuri sana. Imetulia. Lakini jezi hii shekhe, kama tulivyoizoea Yanga wakitoa jezi unaenda nayo harusini na wala huombwi kadi. Jezi hii itasumbua. Jezi sio bora.
Jezi haina ubora, quality.
Quality. Tusubiri tuone, kwa sababu tunasema hizi picha zimepigwa, kuna editing na nini, zimehaririwa.
Tusubiri uhalisia wenyewe.
Tusubiri uhalisia wenyewe. Zitaanza kusambaa leo tu jioni, majira ya jioni utaanza kuziona watu wamezivaa. Tutaona na utaamini hichi ninachokwambia. Jezi ya njano shekhe, jezi ya njano katika jezi ambayo sasa nasema Yanga wamepuyanga kwenye designing ni jezi ya njano.
Naomba turudie, tuliweke ili sawa kwamba
Katika jezi ambayo Yanga wamepuyanga kwenye designing ni jezi ya njano.
kwa nini Yanga umepuyanga? Muonekano wako haujakupendezesha?
Ukiitazama hii jezi, kama tu wangetoa hii baa walioiweka hapa mbele ambayo inaonekana ni kama plain, hii ambayo wameiweka inazungukwa na ufito wa kijani, nadhani hii jezi ingekuwa bora sana. Lakini ndo ile wanasema tembo ukimsifia sana pombe huitilia maji, ndo hii. Mgema akisifiwa pombe hutilia maji, ndo hii. Kwa sababu angalia jezi nyingi za Ulaya. Jezi nyingi za Ulaya shekhe hazina mambo mengi. Yaani jezi kuwa nzuri au kuwa bora sio mpaka uiwekee vitu vingi. Kuna wakati jezi kuna jezi. Angalia watu kama Arsenal wanatengeneza jezi nzuri sana. Angalia jezi ambayo imetolewa na Chelsea, ile jezi nyeusi. Ni jezi kali, haina mambo mengi. Lakini hii jezi ya njano, kinachoenda kuwa hukumu ni hii designing ya hapa. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza kwenye jezi hii. Jezi nyingine ambayo tumekuwa tukizoea ikitoka inatoka jezi yenye ubora. Shaka, jezi nyeusi.
Sahihi.
Third kit hiyo.
Ambao Yanga wameonekana kuwa bora mara kadhaa.
Mara zote, sio mara kadhaa, mara zote tangu wameanza kutoa hizi jezi za jezi nyeusi third kit, hii third kit zimeonekana kuwa jezi bora. Leo hii unatoa jezi shekhe ina mambo mengi. Yaani jezi ina madude dude. Shekhe, jezi nyeusi safari hii wamewakosea sana mashabiki wa Yanga.
Young Africans tangu aondoke Sheria Ngowi, ni mara ya pili mzabuni mpya anatoa jezi. Tunakumbuka jezi ambazo anatumia hivi sasa, lakini hii ni mara ya pili anatoa, ama tuseme ni toleo la pili, tuliweke sawa hili. Unaona kuna Yanga wana develop ama wanazidi tuseme kushuka chini kwenye jezi.
Kama nimelielewa vizuri swali lako ni kwamba ni jezi walotoa mwanzoni ya ligi la kwanza la mzabuni mpya na hii ya sasa hivi ambayo ni mashindano ya kimataifa.
Of course, toleo la kwanza ambayo mzabuni mpya na hili la pili.
Kwanza kutaka kutofautisha hivi vitu viwili ni nasema ni kama vile kukosea ama kuikosea heshima utofautishaji.
Kwamba
Yaani unaposema kwamba unataka kutofautisha jezi ya msimu wa ligi kuu na jezi hii ya msimu huu wa kimataifa, ni kukosea heshima swala linaloita utofautishaji, ama ni matumizi mabaya ya neno kutofautisha.
kwa sababu mzabuni ni mmoja huyo huyo.
Ndo nasema sasa kilichofanyika hapa, kesi ya ngedere kapelekewa tumbili.
Jezi za Young Africans za mara ya kwanza na hii mara ya pili.
Hakuna tofauti sana. Umeiona ile jezi nyeusi ya ligi kuu ina weusi, ina kama mambo ya gold gold hivi, ina urembo urembo wa gold. Hii pia waloleta, tofauti yake ni kwamba hii safari hii tu wameanzisha kwamba ni zile kama rays za jua zinatokea kwenye nini? Kwenye logo hapa, kwenye nembo ya timu. Ndio tofauti yake. Sio ni tofauti. Labda kama kuna tuone sasa kwenye uhalisia tuje tuone tofauti, lakini mimi sioni tofauti yoyote. Njoo kwenye jezi ya njano. Ndio hiyo jezi ya njano safari hii imekuwa tofauti. Tofauti yake kubwa ni hiyo, tumeona ni kama vile imeng'arishwa sana, japo hatujaiona kwenye uhalisia, tofauti na ile ya awali. Lakini njoo kwenye jezi ya kijani. Jezi ya kijani safari hii nilichoiona ni kama vile imeongezewa urembo wa batiki. Nikisema urembo wa batiki sijui naeleweka. So far ndio maana nimesema tutasema bado hatuwezi kukosoa ubunifu wa watu. Jezi ni nzuri, ila jezi sio bora.
Wekundu wa Msimbazi Simba, jezi za mzabuni mpya ambaye namzungumzia, ambaye ameingia mkataba hivi sasa na Wekundu wa Msimbazi Simba. Of course ametoa jezi gani, ama kwako wewe kama designing unaona ni jezi ambayo ukifananisha na jezi ya Young Africans ambayo toleo la kwanza la mzabuni huyu mpya, vipi kuna utofauti gani kati ya mzabuni wa Simba lakini mzabuni wa Young Africans? Huo ubora ambao umekosekana kwa Young Africans kwa Simba huko?
Singano, narejea tena kauli yangu. Sasa hii nabadilisha, naenda kwa upande wa Simba. Kufananisha mzabuni wa Simba na mzabuni wa Yanga, kwanza ni kumkosea heshima mzabuni wa jezi za Simba, lakini ni kumdhulumu haki yake ya msingi mzabuni wa jezi za Yanga. Namaanisha nini? Sisi wote tulikuwepo wakati jezi za Simba zinavuja. Tulikuwepo, tuliona maneno yalivyokuwa mengi. Lakini ulipokuja swala zima la jezi yenyewe imeingia mtaani, uliona namna ambavyo jezi zilikuwa zinatafutwa. Shekhe, jezi ilikuwa ni kama maji jangwani,
Nadra.
nadra kupatikana. Tena ile jezi nyekundu kama unakumbuka zilikuwa hazipatikani. Jezi za Yanga walikuja wakatoa jezi nyingine, toleo lingine, wakatoa ile ambayo ilikuwa na GSM, wakaweka kale ka alama ka A hapa, si ndio?
Of course.
Mwisho wa siku tukasikia malalamiko, wengine wakaanza kulalamika wafanya biashara kwamba inakuwaje na nini. Kwa hiyo hiyo inakuonyesha, na wengine walikuwa na video zilikuwepo, Singano zilikuwepo video zinaonekana kwamba jezi zipo kwenye maduka, ziko nyingi, watu wanalalamika jezi hazifanyaje, hazitembei, lakini jezi za Simba zilitembea. Kwa hiyo huwezi kumlinganisha kile anachokifanya Jayrutty ambaye ni mdhamini mzabuni wa Simba na huyu mzabuni ambaye anahudumia kwenye upande wa vifaa, na maanisha pamoja na jezi wa Yanga.
Unaona Simba kwenye jezi ambazo wanazindua kesho wanaenda tena kuwapiga gepu Young Africans.
Shekhe, jezi itakayotoka ya Simba, mimi kwa ninavyoona, jezi itakayotoka ya Simba na jezi hii ya Yanga ni ardhi na mbingu.
Nani mbingu?
Ni ardhi na mbingu.
Nani mbingu?
Shekhe, hiyo inahitaji maelezo mengi tena. Simba Kwa sababu ameprove kwamba sasa hivi anakwenda kuproduce international quality of brands. Kwa hiyo tutegemee kile ambacho, kwa sababu kama unakumbuka jezi ilikuwa na malalamiko kadhaa, hamna kitu ambacho kinakosa malalamiko. Kulikuwa na malalamiko kadhaa kuhusiana na jezi ambayo ilitoka ya ligi na ile jezi ya pre-season. Wengine wakasema jezi ya pre-season ilikuwa nzuri sana, na nafikiri ni kwa sababu jezi ya pre-season ilikuwa haina mambo mengi, ilikuwa tu ina rangi zile za asili za timu pamoja na mdhamini mkuu pale Betway na Jayrutty na vitu vingine. Hii wakasema ni kwamba iliyofuata ilikuwa na mambo mengi, japokuwa bado ilikuwa na quality na watu waliinunua. Kitakachofanyika ni kwamba Jayrutty alisikiliza zile kasoro alizopewa, na kama mtu alisikiliza, maana yake anajifunza kulingana na nini? Na makosa. Hawezi rudia makosa ambayo yalisababisha baadhi ya kasoro kwenye jezi za nini? Za ligi. Kwa hiyo niamini mimi, jezi itakayokuja safari hii, hata na hiyo tu, achana na ya Yanga yenyewe tu ya Simba ya msimu uliopita, niamini mimi watu wataikataa jezi ya ligi. Wanaenda kuikataa jezi ya ligi. Yaani jezi ya kimataifa inapokuja, mtu anaenda kuchukua jezi yake ya ligi, anachoma moto, anataka jezi mpya ya kimataifa.
Kwa hiyo Simba amewacha mbali sana.
Sasa Yanga inabidi wajitathmini. Ndio maana nikwambia kama wana uwezekano waende wakakae chini wamuombe radhi Sheria Ngowi, kwa sababu yeye amekuwa mara nyingi akituonyesha ubora wa vitu. Simba ili struggle sana kipindi cha Yanga chini ya Sheria Ngowi. Huo ndo ukweli. Kwa hiyo hiyo ipo hivyo.
Bana, ni mara baada ya Young Africans kama tulivyozungumzia kuzindua jezi zao za kimataifa. Nilikuwa na Ami hapa Salum Aman, kubwa zaidi tumeyazungumza mengi kabisa. Bana Salum, shukrani sana ndugu yangu.
Nashukuru ndugu yangu, wasalimie sana huko.